Baada ya pale walianza kufanya vurugu, wakataka kuwafanyia vurugu mpaka askari waliokwenda kuwasaidia kuwachukua wale washtakiwa ili hatua ziweze kuchukuliwa. Wakaanza kufanya vurugu kwenye lengo la kutaka kuharibu miundombinu na makazi ya wale watu waliokuweko pale. Hili na lenyewe sio zuri, kwa sababu kujichukulia sheria mkononi kuna madhara. Yawezekana kosa unalokwenda kufanya wewe likawa kubwa kuliko kosa hata alilofanya huyu unayemchukulia sheria mkononi. Hatuwezi kutibu kosa kwa kutengeneza kosa jingine. Huwezi kutibu kidonda kwa kutengeneza kidonda kingine. Kujichukulia sheria mkononi ni kosa sawa na makosa mengine. Kujichukulia sheria mkononi unakuwa mkosaji kama mkosaji huyo mwingine unayeona kama mwanzoni alikuwa amefanya kosa. Yes, tuna watu wawili. Tuna watu wawili wanashikiliwa kwa sababu yuko mama mzazi, yuko mama wa kambo, sio mzazi, kwa sababu yule mtoto alikuwa anacheza kwenye nyumba ya jirani ambako ni kwa mama wa kambo. Kwa bahati mbaya, mama wa kambo, mama mzazi akawa ametoka. Huku nyuma wale watoto wawili wakiwa pale, mama akamtuma mtoto wa kwake mkubwa, yule mama mshiriki wa tukio, wakamtuma mtoto wake mkubwa aende dukani ili atoe nafasi, kwa sababu ni watoto wawili waliokuwa wanacheza pamoja. Kwa hiyo akamtuma yule mtoto wa kwake ambako kalikuwa na miaka 12 kaende dukani ambapo ni mbali kidogo. Kwa hiyo ile interview, kile kitendo cha kwenda dukani mpaka kuja kurudi, tayari hawa wamekaa wameshatimiza tekeleza ule unyama wao. Lakini pia yule mtoto alikutwa amepakwa dawa za kienyeji, kwenye paja la uso, hali inayotupa picha kwamba kuna uwezekano mkubwa swala hili lina uhusiano na imani za kishirikina. Tunawashikilia watu wawili, mama wa kambo pamoja na jirani ambaye kabla ya tukio alionekana akitwanga ile dawa ambayo huyu mtoto amekutwa amepakwa usoni. Yaani kabla ya tukio huyu jirani alionekana akitwanga dawa ya kienyeji, dawa ambayo kwa mujibu wa majirani ndiyo aliyokutwa nayo ule mtoto amepakwa usoni. Lakini pia kwenye hili ni washauri pia wananchi, kwa sababu baada ya pale walianza kufanya vurugu, wakataka kuwafanyia vurugu mpaka askari waliokwenda kuwasaidia kuwachukua wale washtakiwa ili hatua ziweze kuchukuliwa. Wakaanza kufanya vurugu kwenye lengo la kutaka kuharibu miundombinu na makazi ya wale watu waliokuweko pale. Hili na lenyewe sio zuri, kwa sababu kujichukulia sheria mkononi kuna madhara. Yawezekana kosa unalokwenda kufanya wewe likawa kubwa kuliko kosa hata alilofanya huyu unayemchukulia sheria mkononi. Hatuwezi kutibu kosa kwa kutengeneza kosa jingine. Huwezi kutibu kidonda kwa kutengeneza kidonda kingine. Kujichukulia sheria mkononi ni kosa sawa na makosa mengine. Kujichukulia sheria mkononi unakuwa mkosaji kama mkosaji huyo mwingine unayeona kama mwanzoni alikuwa amefanya kosa. Kwa hiyo ni washauri watu waepuke kuchukua sheria mkononi.